Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu hiyo kufanya mchakato wa kumpata CEO mpya, mtendaji mkuu mpya ambaye atakwenda kusaidiana na wenzake kwa ajili ya kuifikisha Simba mahali sahihi, mahali salama, mahali ambapo wanasimba wengi wanatamani kuiona klabu ya soka ya Simba. Hii ni mara baada ya mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba mwanamama CEO wa kwanza wa kike katika mpira wa Kitanzania ambaye Simba iliweza kumteua Barbara Gonzalez kuweza kuandikia uongozi wa Simba barua ya kujiuzulu kwa kile ambacho anadai kwamba ni kuwapisha viongozi wengine, kupisha uchaguzi na kufanya mambo yake binafsi. Ndizo sababu kuu ambazo zimeweza kumfanya kujiuzulu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na ikumbukwe Barbara ni miongoni mwa makamu mwenyekiti wa kamati inayosimamia mashindano ya CAF, yani kwa maana kwamba kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Barbara kwa sasa anataka kufanya mambo yake binafsi, ndiyo maana ameweza kuchukua nafasi hii kuweza kujiuzulu nafasi ya CEO ama mtendaji mkuu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa habari zikusifikie ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba kwa sasa unafanya jitihada za kutaka kumrejesha Senzo Mazigiza Mbatha. Senzo Mazigiza Mbatha ni miongoni mwa ma CEO ambao walipita ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na miongoni mwa vitu ambavyo CEO huyu aliweza kuvifanya, basi aliweza kuisaidia Simba kufuzu hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2018 2019, na Simba hiyo ilikuwa ya moto kweli kweli. Chini ya CEO Mbatha, Simba waliweza kusajili wachezaji wazuri, wachezaji wenye profile kubwa kama mchezaji Luis Jose Miquissone, miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa chini ya uongozi wa Senzo Mbatha na wengine wengi ambao wameweza kuifanya Simba kuwa bora na kutajwa Afrika na kuimba kama sasa hivi. Sasa za ndani kabisa ni kwamba ujio wa CEO mpya huyu ambaye Simba imeweza kumpointi kwa sababu kwa sasa hana kazi. Hii ni mara baada ya kujiuzulu ndani ya kikosi cha Yanga kama mtendaji mkuu, basi kwa sasa yuko nchini kwao Afrika Kusini, lakini Simba ndio hivyo wameweza kumappoint ama kumchagua Senzo Mbatha kuwa CEO mpya, na kwa sasa majadiliano yanaendelea. Za ndani kabisa ni kwamba ujio wa Senzo Mbatha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi unaongeza nguvu ujio wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone. Ikumbukwe chini ya utawala wa Senzo Mbatha, Miquissone ndipo alipoamua kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa kile kinachodaiwa, aliweza kufanya maongezi na viongozi wa Mamelodi na ikawa rahisi kwa Simba kuweza kumng'oa mchezaji Miquissone katika miamba hiyo ya soka Afrika Kusini, Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kwa upande mwingine watu wameweza kuunganisha dot, ujio wa Senzo Mbatha ndio unaomleta tena Miquissone, kwa sababu taarifa za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba kwa sasa umekamilisha usajili wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, raia wa Msumbiji ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri. Na bila kusahau Simba imeweza kukamilisha usajili wa kiungo anaofahamika kwa jina la Sadio Ntibazonkiza kutokea katika nchi ya Burundi, ambapo Sadio Ntibazonkiza anakipiga katika klabu ya soka Geita. Ndio hivyo miamba hii ya soka ya Simba imeweza kukamilisha usajili wake, na bila kusahau kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba imeweza kukamilisha usajili wa Sesa Lobi Manzoki, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana katika bara hili la Afrika, na ameenda kucheza katika bara la Asia katika klabu ya Dalian Professional inayoshiriki ligi kuu ya nchini China. Ndio hivyo Senzo Mbatha anakuja na baraka zake na usajili huo ambao Simba wameweza kuukamilisha mpaka sasa. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Simba kumrejesha Senzo Mbatha kama mwana Msimbazi. Taarifa hizi umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.